Yes, hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunakuimulika basi iweze kufika kwa wakati kabisa katika smartphone yako ama hicho kifaa ambacho unatumia kuweza kutufuatilia sisi kamera ya mwandishi. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Lakini kama ulikuwa ufahamu, hapa ndiyo chaneli pekee ambayo inakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo hadi zile za ndani kabisa, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Kama unavyojua taarifa siku zote zile za ndani kabisa huwezi kuzipata kirahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi tunakwenda kuzimulika na kuweza kukufikishia hapo kiganjani mwako. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani. Bonyeza hayo maneno ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Na leo bwana, moja kwa moja tupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii klabu bwana ni klabu mojawapo ambayo inacheza mechi ama yale michuano ya Super League na timu hii itakwenda kuumana na timu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri, tarehe tajwa kitu kama tarehe 16 hivi kama sijakosea. Yes, sasa leo si jambo ambalo nimeweza kukumulikia ama kamera ya mwandishi imeweza kumulikia, bali kuna jambo ambalo mtu mzima kuitwa Ahmed Ally ambaye huyu bwana ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo ameweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram nyimbo ambayo imeandikwa Simba Anthem, yani kama wimbo fulani hivi maalum kwa ajili ya timu ya Simba Sports, kama ilivyokuwa nyimbo ile ya Glory Glory Man United, nyimbo ambayo ni maalum kabisa ya timu ya Manchester United. Ndivyo ambavyo Ahmed Ally ameweza kuposti wimbo huo, lakini sasa ameposti huku akiandika ya kwamba, na nukuu, nimetumiwa huu wimbo na watu wengi sana wakitaka turasmishe uwe wimbo rasmi tuutumie katika matukio yetu. Mwisho wa kunukuu. Hicho ndicho ambacho amekiandika. Yani kama vile ni watu ambao walikuwa wakitamani sana huu wimbo uweze kuwa ni moja ya wimbo wa timu ama special wimbo maalum kwa ajili ya timu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa ameweza kuposti wimbo huo, lakini kuna comments mbalimbali ambazo watu wameweza kuzitoa. Wacha na mimi nipite na comment baadhi ili kuweza kufahamu, je, watu wameipokeaje hii nyimbo ya Simba Anthem, yani ni wimbo maalum kwa ajili ya timu ya Simba Sports. Huyu anaitwa Hemedi 8876. Yeye bwana ameandika kwamba nimekubali na akaweza kunyosha mikono juu ya kwamba wimbo uko poa. Lakini huyu anaitwa Ambali.Juma, yeye ameweka moto, it means kwamba wimbo ni wa moto sana na wimbo ni mzuri. Huyu mwingine anaitwa Mtumwa 10, yani Mtumwa 10, ameandika amazing anthem, yani wimbo fulani hivi amazing ambao ni mzuri. Watu wamesifia sifia. Huyu mwingine anaitwa aid_capstore1 ambaye ameandika big yes, big yes, kwamba ni mzuri, amepongeza. Wengine anaitwa IM24 Agasti, huyu ameandika best song. Lakini huyu mwingine anaitwa Kihandi Abel _official, yeye ameandika tuanze nao siku ya Al Ahly kabisa, huku akaweka emoji za kucheka. Hans Rafael 14, yeye bwana ameandika good idea, huku akaweka emoji ya moto. Bila shaka maana yake ni kwamba ni wimbo mzuri na wimbo ambao ukitumika kama wimbo wa Simba Sports utakuwa wimbo mzuri zaidi. Huyu anaitwa Datius.Santos, yeye amesema bwana semaji, wimbo wa Kiba sio wimbo wa anthem. Ukiangalia wimbo huu umekaa kibingwa zaidi. Fuatilia hata vilabu vilivyoendelea, mfano Man United. Kwa hiyo hii nyimbo ni kali kwa wale wanaocomment negative, wote ni mashabiki wa Yanga. Gonga like kama unaikubali hii anthem. Amemalizia hivyo. Lakini huyu anaitwa Kasonso_Junior, yeye ameandika kwamba kama unaamini hii imeenda, gonga like hapa, huku akiweka emoji za moto na emoji mojawapo ya kunyosha mikono juu. Hii ni ishara ya kwamba wimbo huu ni balaa zito, wimbo huu ni mzuri kabisa. Lakini Kaombwe.dikao yeye ameandika kwamba sisi wenye uelewa mkubwa ndio tutaelewa. Huu wimbo unaimbwa timu zikiwa line up, huku wanaimba wote tumesimama na scarf, bendera na mabango na kadhalika. Utakuwa Simba unyama sana. Utakuwa Simba unyama ni mwingi. Vizuri kama utapita kama wimbo wetu. Huyu mwingine amecheka na kuweza kuandika no comment ambaye anaitwa Hassan_Tanzania. Lakini huyu anaitwa Mulamu Hambi, yeye bwana ameandika upo vizuri sana, alafu akamtag Ahmed Ali. Yes, huyu naye wa kumalizia anaitwa Skola Bwana, yeye ameandika wimbo mzuri sana. Comment ni nyingi na watu wamesifia wimbo huu design kama vile tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine, ama kwa upande mwingine wa shilingi ni kwamba wimbo huu umeweza kukubalika na wimbo huu ni mzuri, kwa sababu kila comment ambayo hapa naipitia basi naona watu wameweza ku appreciate, yani kupongeza na kukubali wimbo huo kwamba ni wimbo mzuri kabisa, wimbo ambao unafaa kwa matumizi ya kuwa wimbo rasmi wa Simba Sports Club. Ni yapi maoni yako na wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa kamera ya mwandishi? Dondosha hapo chini ili tuweze kufahamu na wewe unaupa asilimia ngapi wimbo huu wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports, kwamba je, utumike kama wimbo wao rasmi, yani Simba Anthem, ama wewe unaonaje kupitia hiyo? Na sisi tutakuwekea hapo uweze kusikiliza walau kwa ufupi ama kwa udogo kabisa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kipo katika wimbo huo. Dondosha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.